Tangamana na Wakenya wa kawaida katika pilika pilika zao za maisha na biashara, na walikuwa na haya ya kusema kama anavyoarifu Waris Kimathi.
Wakati John Zoredo alifungua biashara yake ya kuuza vyakula vya rejareja jijini Nairobi Jumatano, alipigwa na butwa kugundua kuwa bei za mafuta ya petroli na diseli zimepanda tena, kitu ambacho Jones anahofia kitaisambaratisha biashara yake ndogo ambayo imekuwa ikilisha familia yake kwa miaka mingi sasa.
Like say, even the guy who delivers the potatoes to me, that's the boda boda guy. He has to hike because price of petrol has gone up.
Nipo katika kituo cha kuuzia mafuta cha Rubis katika mtaa wa Lavington asubuhi ya Jumatano tarehe 15 Juni, saa chache tu baada ya mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta ya petroli EPRA kuongeza tena bei za mafuta hayo ya petroli na diseli na mafuta mengine kama vile mafuta taa. Lakini hii ni mara ya pili ambapo bei hizi za mafuta zinaongezewa katika kipindi cha chini ya miezi 6, na Wakenya wengi wanaendelea kulalamika, kwani kila mafuta yanapopanda bei zingine za bidhaa muhimu na vyakula pia zinapanda, na Wakenya wengi wanaendelea kuhisi uchungu na msukumo wa kupanda kwa gharama ya maisha hapa nchini.
Mabadiliko ya bei za mafuta ya petroli yamepandisha bei ya lita moja ya petroli kufikia shilingi 159 na senti 12 jijini Nairobi, huku lita ya diseli ikiuzwa kwa shilingi 140, bei za juu zaidi za petroli na diseli katika historia ya uuzaji wa mafuta hayo hapa nchini. Bei za mafuta zinazidi kupanda uchao licha ya serikali kuwekeza mabilioni ya fedha kuikimu sekta hiyo na kuwaondolea Wakenya baadhi ya gharama ya kununua mafuta ya petroli katika mpango unaojulikana kama subsidy. Wasilwa Sitati ni mtaalamu wa kiuchumi na anaeleza jinsi kupanda kwa mafuta hayo kunaathiri Wakenya wanavyopata mkate wa kila siku.
In affecting the production processes because most of the fuel is used in terms of to facilitate the transportation of, let's say, raw materials or even the finished products. So in that cost, then it has to be factored in as part of the production cost for the producers or distributors of these goods and services.
Nipo mtaani Riruta jijini Nairobi ambapo nimekuja kuangalia bei ya baadhi ya bidhaa hapa, na bidhaa hii ambayo ni mkate, mkate huu ambao kwa sasa unauzwa kwa gharama ya shilingi 70. Miaka michache tu iliyopita ulikuwa unauzwa kwa shilingi 40 ama 50, lakini umepanda. Na maziwa haya ni maziwa nusu lita ambayo kwa sasa inaenda kwa shilingi 60 na zaidi pesa taslimu, na miaka michache tu iliyopita maziwa haya ungeyapata kwa shilingi 30 ama 40. Kwa hivyo bei ya bidhaa muhimu na bidhaa ndogo hapa nchini imekuwa ikipanda, na inaonekana kwamba kupanda kwa bei hii ya bidhaa hizi kunaandamana moja kwa moja na kupanda kwa mafuta ya petroli.
Dominic Mwendwa na Dan Maroa ni waendeshaji wa bodaboda jijini Nairobi, na wanasema iwapo mafuta ya petroli yatazidi kupanda, watalazimika kuiacha biashara hiyo kabisa na kuelekeza macho yao kwingine.
Au tuseme saa hii mafuta ni 160. Utafanya pesa ngapi na hiyo mafuta ya 160? Tuseme saa hii watu wamezoea, tuseme sasa kutoka hapa mpaka Lavi kwa anataka chwani. Machwani ngapi utabeba ndio ifikie mafuta na ukule bado na ulipe renti na ulisha watu na familia.
Ni kubahatisha tu, unaona? So na hii mafuta, hii kitu inakunywanga mafuta. So ikiendelea hivi, wakiendelea hivi, tunaona tukirudisha kwa nyumba ama wenyewe wakuja wachukue. Unaona? Juu saa hii mazee, hadi saa hii niko na 1 liter yenye niliweka asubuhi. Juu sijapata customer mwingine.
Jikoni kwake John Zoredo, bei mpya za mafuta zinaathiri vikubwa bei za bidhaa anazotumia kupika na kutayarisha mapochopocho kama sambusa na chipsi anazowauzia wateja wake kila siku.
Because now here is a case whereby you used to sell a pack of 50 shillings chips, and you used to buy 20 liters of oil at 2,500, 2,200. Right now we are buying more than double the price, and we are selling at the same amount. I will put a price tag that is a bit high, like say even 5 shillings on top or 10 shillings on top. Now the problem comes with the customer. They view you as the person who has increased the price on your own.
Hii hapa ni menu ya biashara yake Jones ya vyakula, na menu hii kama anavyonieleza imekuwa ikibadilika kwa kuongeza bei za bidhaa hizi kwa mara nyingi katika miezi michache iliyopita.
Kisa na maana kupanda kwa bei za mafuta ya petroli na mafuta ya kupikia na bidhaa zingine, na kama anavyonieleza, iwapo ataendelea kupandisha bei katika menu hii, yupo katika hatari ya kufunga biashara yake.
Wataalamu wa uchumi wanasema mfumuko wa bei nchini almaarufu inflation umeendelea kuzorota kwa kipindi cha miezi 27 sasa, na mfumuko huo umefikia viwango vya juu zaidi tangu wakati wa janga la korona miaka miwili iliyopita. Ijapokuwa tarakimu hizi hazieleweki na Wakenya wengi, athari zake zitaendelea kuathiri vipato vya familia nyingi hapa nchini kila mafuta ya petroli yanapopandishwa bei. Waris Kimathi, LookUpTV, Nairobi.
Kufuatia hatua ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli.